الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه. الإمساك عما شجر بينهم، kujizuia kwa yale yaliyotokea baina yao masahaba katika mizozo na hurub na vita. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotaja al-Imam at-Tabarani wa Abi Nu'aym hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud wa qawahu al-Albani bituruqihi wa shawahidihi, wa idha dhukira ashabi famsiku, wanapotaja masahaba wangu jizuieni. Wa idha dhukira an-nujum famsiku, wa idha dhukira al-qadar famsiku, zinapotajwa nyota jizuieni, inapotajwa qadar pia jizuieni. Walidhalika famin manhaj ahli sunna al-imsaku an dhikri hafawati as-sahaba, kwa ajili hiyo katika manhaji ya ahli sunna ni kujizuia katika ile mitelezo, kutaja mitelezo ya masahaba, watatabu'i zallatihim, na kufuatilia makosa yao, wa adami al-khawdhi fima shajara bainahum, na kutozama katika yale ambayo waliozozana baina yao. Qala Abu Nu'aym rahimahullah, فالإمساك عن ذكر أصحاب رسول الله وذكر زلاتهم ونشر محاسنهم ومناقبهم وصرف أمورهم إلى أجل الوجوه من أمارات المؤمنين المتبعين لهم بإحسان. Ametaja Abu Nuaim kujizuia kutaja masahaba radhiallahu anhu na kutaja mitelezo yao na kueneza mazuri yao na fadhila zao na kuepuka wasarfi umurihim, na kuielekeza yale mambo yao katika namna iliyokuwa nzuri zaidi, ajali alwujuh, katika namna iliyokuwa tukufu zaidi, ni katika alama za waumini wenye kuwafata wao kwa wema, alladhina madahahum Allah azza wa jalla, wale ambao Allah aliwasifu biqaulihi walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. ويقول أيضا في تعليقه على الحديث المشار إليه، أنا سمى لم يأمرهم بالإمساك عن ذكر محاسنهم وفضائلهم، mtume hakuwaamrisha wao kujizuia kutaja mazuri yao na fadhila zao, inma umiru bilimsak an dhikri af'alihim wama yafrutu minhum fi thawrati alghadab wa 'arid au almujida. Anasema lakini wameamrishwa wao kujizuia kutaja matendo yao yaliyotokea katika hali ya ghadhabu na yale yaliyozuka katika hali ya kuwa na hasira na mfano hayo. Idhan فالإمساك المشار إليه في الحديث الشريف إمساك مخصوص يقصد به عدم الخوض فيما وقع بينهم من الحروب. Kwa ajili hiyo kujizuia kulikuashiriwa katika hadithi tukufu ni kujizuia kwa namna maalum, ikiwa kujizuia huko kuna kusudiwa kutozama katika yale ambayo yaliyotokea baina yao katika vita wal khilafat na tofauti, ala sabili tawassu wa tatabbu'i tafsilat, mtu akawa anaelezea hayo katika namna ya kuyachambua na kufuatilia zile pekuzi na chambuzi, wanashiri dhalika baina al-amma, na kuieneza hayo baina ya amma au at-ta'arrud lahum bitanaqus lifi'atin walintisari liukhra, au kuingilia kwa kutia dosari kwa kundi fulani na kulinusuru kundi jingine. Kuna mambo yalitokezea baina ya masahaba, baina ya vita vya Ali radhiallahu anhu na Muawiya, baina ma'araka ya Siffin wal Jamal na mengineyo katika yale ambayo yalijiri baina ya masahaba, akauliwa Talha, akauliwa Zubair bin Awam na wengineo katika masahaba. Yale yaliyotokezea baina yao hakuna haja ya kuyataja na kuyaanza kuyachambua na kueleza, na ikawa mtu analikuza kundi la masahaba na kulidogesha jingine bila ya usawa au kwa hamasa tu. Wa nahnu lam nu'mar bima sabaq wa inma umirna bilistighfari lahum wa mahabbatihim wa nashri mahasinihim, na sisi hatukuamrishwa kwa yale yaliyotangulia, tumeamrishwa kuwatakia msamaha wao na kuwapenda Na kueneza mazuri yao na fadhila zao. Lakini idha dhahara mubtadi'un yaqdahu fihim bilbatil fala budda min adh-dhabb anhum, lakini akidhihiri mzushi anawatia dosari wao kwa batil, hapana budi lazima wahami masahaba wa dhikri ma yubtilu hujjatahu biilmin wa adlin, na kutaja yale ambayo yenye kubatilisha hoja yake katika namna ya uadilifu na ilmu na uadilifu. Wa hadha mimma nahtajuhu fi zamanina haythu ibtuliyat al-ummah al-muslima fi jami'atiha wa madarisiha bimanahij. Anasema na haya ndio ambayo tunayahitaji katika zama zetu, kwa namna ambayo umetahiniwa umma huu wa Kiislamu katika vyuo vikuu vyake na madarisi zake na madarisi yake kwa manhaji ambazo yazumu ashabuha almawdhu'iyya walilmiyya, wanajibizami ashabiha almawdhu'iyya walilmiyya, kwa kujigamba wale watu wake vyuo hivyo kimaudhui na kiilmu, kwamba haya ni mambo tunayasomesha watu yajue, na ndo mtaala wetu lazima watu wafahamu. Yakhudhuna fima shajara baina as-sahaba bil batil, wakawa wanazama katika yale ambayo yaliyojiri katika mizozo baina masahaba, wanazama katika sura ya batil, duna taaddubi bil adab allati allamana iyyaha rabbuna azza wa jalla wa rasuluhu, basi na kuchunga zile adabu ambazo ametufundisha sisi adabu hizo Allah azza wa jalla na mtume wake. Kadhalika وللأسف وصلت هذه العدوى إلى بعض الإسلاميين, na kwa masikitiko amefika gonjwa hili la maradhi la uadui kwa baadhi ya Waislamu, hata anna ba'dahum yajma'u al-ghath wal-thamin min ar-riwayat hawla al-fitnati allati bayna as-sahaba. Anasema mpaka baadhi yao wanakusanya hasa kidogo na kikubwa katika riwaya mbalimbali zilizojiri baina masahaba, thumma yabni ahkamahu duna istirshadi biaqwali al-a'immati al-a'lam wa tahqiqihim, kisha anajengea hukumu zake pasi na kutaka mwongozo wa kauli za maimamu wakubwa na tahqiqi zao. Min ajli dhalika, katika anasema Sheikh, kwa ajili hiyo aradtu an ushira ila ba'd al-usus wat-tawjihat allati yanbaghi an ya'rifaha al-bahith idha iqtadat al-haja an yabhatha fima shajara bainahum radiyallahu anhum. Hapa Sheikh akasema nimependelea kuweka baadhi ya misingi na mwongozo ambao yatakikana kuufahamu huo mwongozo yule mwenye kupekua na mwenye kufanya bahthi upekuzi katika yale ambayo yenye kuhukumiwa na haja katika yale yaliyozozana baina masahaba. Kisha akaika usus albahthi fi tarikh as-sahaba, na haya yanamhusu zaidi talibul ilmi katika kuendea masala haya, na ni jadirun lahu an yaqra'aha wa an yafhamaha wa ya'rifaha ma'rifatan sahiha, na haya yatakuwa yanamhusu zaidi talibul ilm. Kwa ajili hiyo tutakuwa tumemaliza risala hii ya i'tiqad ya ahli sunna fi sahaba radhiyallahu anhum. Kwa ujumla, kufahamu aqida ya ahli sunna kuhusiana na masahaba wa Mtume ni jambo la msingi na jambo muhimu kwetu sisi ili kuweza kubakia katika Uislamu wetu uliokuwa sahihi. Tunamwomba Allah tukutanishe nao na atusamehe sisi dhambi zetu na awasamehe masahaba na awalipe daraja kubwa kwa kule kutoa jitihada zao na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka dini ikatufikia sisi. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Fama asabtu famin Allah wama akhta'tu famin nafsi wa min ash-shaytan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.